Ikifika ni swala ya mziki waachie wa Tanzania, kwa sababu Kenya kidogo wamewekwa chini pamoja na Uganda. So Kenya na Uganda wapatiwe labda athletics ama wapatiwe games zingine kama rugby na kadhalika, pale ndio wanaweza wakatrend ama wakaweza kuchukua na mpira. Na ikifika ni mziki both secular na gospel, Tanzania wako juu. So Rose Muhando mpaka sasa hivi ndio msanii wa kike ambaye amesimama kidete kutawala game ya mziki kutokea 2004. Amekuwa akipatikana na shida kidogo na kutoka kwenye mziki na kurudi bado na kuweza kutawala. So Rose Muhando aliweza kufungua channel mpya Oktoba tarehe 1 mwaka wa 2019 na mpaka sasa hivi ako na subscribers 1.52 million pale YouTube, na ako na more than 94 videos on YouTube pamoja na 196 million views tangu afungue hiyo channel pale Tanzania. So Rose Muhando amefanya vizuri kwenye game, wasanii wamekuja wanaanguka, lakini baadaye anabaki akiwa amestanda. Wasanii wengine wana move na yeye vizuri kama kina Christine Shusho walianza muziki na yeye kitambo na bado yupo. So Rose Muhando amefanikiwa kufanya nyimbo nyingi kubwa sana kama Wanyamazisha ambaye iko na zaidi ya 33 million views, akakuja akafanya bila Ombi Langu ambaye iko na 26 million views, akafanya Secret Agenda iko na 26 million views pia, akafanya Karibu Kwangu ambayo iko na 13 million views, akafanya Simba ambayo iko na 10 million views on YouTube. So Rose Muhando amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitawala, amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game kutokea mwanzo wake mpaka sasa hivi. Kuna wakati scandal iliweza kumpata ambaye ilimfanya akaweza kutoka kwenye game zaidi ya miaka nyingi kiasi, na ambayo watu wengi walidhani hiyo wakati ameweza kuingia kwa kundi la Illuminati, lakini ilikuwa ni story tu ambazo kila mtu alikuwa anajaribu kutengeneza ili aweze kutengeneza pesa na shida ambayo ilikuwa imempata Rose Muhando. Baadaye Rose Muhando akarudi kwenye game na tena akaweza kushika na kutrend. Ni wasanii wachache sana ambao wanapotea kwenye game na wanakuja na uwezo mkubwa sana wa kuweza kusimama na tena kurudi kwa position yao. Msanii mmoja ni kule Tanzania ambaye ni aliweza kupotea kwa muda mrefu na akarudi, anaitwa Nyashinski, pia aliweza kufanya tu kama Rose Muhando. So Rose Muhando ni kielelezo kizuri sana kwenye uwanja wa usanii na anazidi kufanya vizuri sana. Tumeona wasanii kama kina Christine Shusho hawajawahi potea kwenye muziki, wamekuwa kwa muziki tangu kitambo, hawajawahi potea, hawajawahi patikana kwa scandal yoyote, hawajawahi badilisha YouTube channel, lakini mpaka sasa hivi Christine Shusho ako na 959,000 subscribers, hajafika 1 million. Rose Muhando amemshinda. Msanii kama Guardian Angel hajalast sana kwenye game, lakini ni msanii ambaye ni msanii wa kisasa, wakati masimu ziko available, watu wako na urahisi kufikia muziki, lakini bado hajafika 1 million subscribers pale YouTube. Kumaanisha Rose Muhando ndio msanii ambaye ni nambari 1 hapa East Africa na ana represent bendera ya East Africa to the world. So maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniachia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.